Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diva the Boss. Diva the Boss pia ni moja kati ya watu ambao wametajwa kwenye orodha ambayo imetolewa na wakili mkuu wa Harmonize kwamba wamehusika katika kumchafua nani?
Wa Harmonize. Wa Harmonize.
Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Okay.
Na wanatakiwa waende mahakamani kwa hiyo kesi, lakini vile vile wajiandae kulipa mabilioni ya pesa na kifungo juu kutokana na maneno ya Harmonize na makosa aliyoyafanya.
Makosa Harmonize aliyosema. Okay.
Unaona?
Yep.
Sasa Diva the Boss yeye katika ujumbe ambao umetolewa na wakili mkuu, yeye ni mshtakiwa namba 4.
Wa Harmonize namba 4.
Mshtakiwa namba 4 ndo Diva the Boss yuko pale kwamba pia ni moja kati ya watu ambao wamehusika. Sasa Diva ameweza kuongea.
Okay.
Tumemwona Baba Levo yeye ameongea ya kwake.
Yep.
Yeye Baba Levo yeye hajaumiza kabisa kichwa chake na anachukulia hii issue ni simple.
Kweli. Kweli.
Unaona, lakini Diva yeye ameenda deep zaidi na kuja kupromosha mambo mengi sana. Ya, anasema kwamba jamani, sasa mimi nimeingiaje hapo? Jamani, sasa mimi nimeingiaje hapo? Yaani hii yote ni kwa sababu nilijitoa na kuamua kutokuwa na pande yoyote. Sikuwa nafaidika kwa lolote zaidi, nilikuwa naweka tu maisha yangu katika riski. Picha nilizosambaza mimi ni zipi? Mmejizalilisha wenyewe on public. Yaani Harmonize kajizalilisha mwenyewe, huo ndo ukweli. Serikali inatakiwa kumfungulia yeye kesi kwa kujirekodi na kutuma zile video. Anasema kwamba kwa kujirekodi na kutuma zile video kwanza. Anasema yeye pamoja na Paula na Kajala ndio wanatakiwa kushtakiwa. Sheria ipo hivyo.
Okay. Kwa sio hao wale watatu wote.
Paula, Kajala na Harmonize ndio wanatakiwa kushtakiwa.
Paula, Kajala
Sheria ndio ipo hivyo.
Unajua kuna watu wanapata matumbo joto sasa hivi, wakina Kajala huko sasa hivi kama issue imekuwa hivi, kwa lazima tena kesi inarudi tena upya.
Wote hao, wote, wote, wote.
Kwa sababu chanzo ni yani wanaangalia chanzo kwamba sababu mpaka hii video zikavuja ni nani? Ni nini kimesababisha? Ni Paula na Kajala. Weka ndani wote. Kwa hiyo mambo ni mazito.
Anasema toka nianze mposti Diamond ndo tatizo lilianzia hapo, niwaambie. Anasema tatizo ni kumposti na kusapoti kazi za WCB. Yaani hilo ndo tatizo na Diva. Akani unfollow. Na vile mimi sikuwahi kumfollow wala sikushtuka, nilikuwa busy nafanya vitu vyangu. Mimi sijali wala siogopi. Yaani kanitafuta sana tu, afu nilikuwa na msapoti huyu kijana. Yaani nina mengi sana, nilikaa tu kimya. Some people kweli hawana hata shukurani. Yaani nilitukanwa sana kisa tu Harmonize. Ukweli sikuwahi kulipwa naye hata senti 5.
Kwa hiyo kwenye shule zote ambazo tunamuona Diva na Harmonize anampost na fanyeje, mara si wewe ndo msanii mkubwa sasa hivi Tanzania, baada ya wewe si anafuata kina Alikiba.
Hajawahi kulipwa hata senti?
Kwa hiyo hajawahi kupewa chochote.
Hata senti 5.
Sawa sawa.
Anasema mimi na nilitakiwa nipewe vingi kwa sababu hata katika ile show yake nilienda kama special appearance, nilifanya kishikaji tu. Unakumbuka kwenye uzinduzi wa album ya Afro East?
Bure. Uzinduzi wa Afro East ya Diva.
Aliendaga Diva hadi akamuojigi kwamba oh, umelipa sijui milioni 600 zile umeshalipa. Harmonize akakataa kuongea.
Kwa uliongelea hilo swala.
Unaona?
Yeah.
Sasa Diva the Boss akaja akatukanwa, oh, umeuliza sijui swali la kinafiki mpaka umeaibika, haja kujibu. Lakini Diva the Boss yeye fresh.
Alitukanwa lakini kishikaji fresh. Okay.
So anasema kwamba nilifanya kishikaji, hawa watu kweli hawanaga shukurani. Na sina kwamba nilikuwa napata urafiki uliisha nilipoacha kazi tu, akaona sina tena thamani. Yani he was using me for promo.
Alipoacha kazi wa Clouds.
Klaus. Kwa maana yake Harmonize alikuwa rafiki naye, lakini baada ya kuacha kazi
Okay. Anasema hana mchongo huyu sasa hivi, sasa tutaongea nini? Anasema huyu hana mchongo huyu, tutafanya kazi gani sasa mimi na yeye?
anasema nilipoamua kuacha kufanya kazi bila upande, ndiyo hapo sasa akawa ananimind, lakini mimi bwana siku zote ni muongea ukweli. Sifutagi kitu chochote. Yaani mnadhalilishana wenyewe, video mnajirekodi wenyewe, mnatongozana wenyewe, watu wanapoteza muda wao tu mahakamani. Anasema hizo vitu Zimepostiwa na Rayvanny, manake zile message na videos.
Zile chatting
So anasema hizo vitu zimepostiwa na Rayvanny zikasambaa online. Yaani vitu zipo humu humu. So sielewi kwa nini mtu anashindwa kujiheshimu ili aende mahakamani. Kwamba mtu anashindwa kujiheshimu ili aende mahakamani.
aende mahakamani.
Anasema TCRA. Okay, nimeruka hapa kitu. Anasema mimi nimefanya kazi tu na niko very very safe, wala siogopi chochote, na mimi pia nina mwanasheria, so endeleeni, tutakutana mahakamani.
Kona yeye ambao hatuna wanasheria ndugu yangu, tunaweza kufungwa tu kumbe hata makosa madogo madogo.
Ana mwanasheria. Anasema TCRA tunaomba kwanza Harmonize awe kwenye cyber law kwa kujirekodi vitu vya utupu na picha jongefu, maana zimeanzia kwao wenyewe. Kajeza, kwamba kadhalilisha taifa, wana wanaume pia. Yaani zile video na picha chafu. BASATA TCRA tunaomba mdili naye huyu mtu, sio kioo cha jamii kabisa. Sema listi hapo haijakamilika. Shtaki Instagram nzima, alafu ukimaliza shitaki bibi yake Paula na familia. Yaani shtaki hadi wasoma comment, shtaki tu kwa dhamana uliosababisha wewe mwenyewe. Anasema umekosea taifa, hizo picha zimeanzia huku, mimi sina hata video wala sina picha, nimesambaza, niko very very safe. Washa taa ndio video jongefu hiyo. Yani how comes mimi naingiaje hapo? Kaa afu akacheka.
Mambo mazito. Kwamba washa taa,
Anasema umekosea taifa, hizo picha zimeanzia huku, mimi sina hata video wala picha, nimesambaza, niko very very safe.
kwamba yeye hana picha ambayo amesambaza.
Yeye hana picha wala nini ambayo amesambaza, yeye yuko very very safe, mimi sina.
Mambo mazito sana. Kwa maana hapa kesi inazidi kuwa kesi, yani kesi juu ya kesi.
Kesi na sasa mbona Diva the Boss alisema kwenye ujumbe wake hapo mmoja kwamba nimeona hizo video ni aibu.
Hizo nimeziona ni hatari, ni aibu. Kwa maana yake kama ana maisha alikuwa nazo, asivi yeye hana, amesambaza akafuta.
Lakini sasa hivi amesema sasa amesema hana ambazo amesambaza. Kwa maana yake alitumiwa akafuta.
Okay.
Safi kabisa Diva, kama ulitumiwa ukafuta safi.
Safi kabisa.
Haina shida.
Hii mambo hii bana inaunganisha watu wengi.
Acha.
Ndivyo nakwambia, shtaki wasoma comment, shtaki Bibi Paula, shtaki mpaka familia wote.
Sitaki Instagram.
Piga watu na Instagram, maanake orodha haijatosha. Ile orodha uliotoa ni wachache kulingana
Kwa sababu video zimesambazwa na wengi.
karibia watu watumiaji wa Instagram karibia wote wameangalia zile chats, wameangalia nini. Brands ya Harmonize anakuambia imetengenezwa kwa mabilioni. Hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.